Naam, je, bahari ingekuwa supu ungekunywa kwa chapati ngapi? Dondosha comment hapo. Naitwa Hamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Niko na Brazil Michael Hyera kutoka UFM pamoja na Azam TV. E bana, bahari ingekuwa supu ungekunywa kwa chapati ngapi?
Umenisikiza? Chapati si kawaida zinajulikana shehe.
Kwa bahari hiyo.
Chapati mbili. Wewe unataka kula chapati ngapi?
Mimi kama 8 hivi.
Wewe unadhani niliweka chapati mbili na chai alikosea au chapati mbili na supu alikosea? Yule ana akili sana yule.
Kwa hiyo mbili inatosha.
Chapati mbili.
E bana, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera, nimekuja kuzungumza michezo na kubwa hasa tunakwenda kuzungumza ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikwambia kwamba ukisubscribe, ukilike, ukicomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya, utakuwa ni moja kati ya mashabiki na wanachama ambao utatisha sana, na kubwa zaidi hatukuangushi ni kufuatilia Simba Fans TV, hatuna dogo. Michael Hyera Mbrazili huyu hapa, hakuna Mbrazili ambaye hafahamu kabumbu. Tuna Robertinho Vieira, yuko Hamis Jeyara, yuko Michael Hyera. E bana, hao wa Brazil achana nao katika nchi ya Tanzania. Tunakuonesha mambo ambayo hujawahi kuyaona sehemu yoyote. Ukibisha, fatana na mimi katika mazungumzo haya. Ninakwenda kuzungumza mimi sijui, ngoja niweze kuzungumza na Michael Hyera. Naanza na saves ambazo anazifanya Aishi Salum Manula. Aliyafanya haya msimu uliopita katika kombe la shirikisho, ameyafanya tena katika mechi dhidi ya Horoya, licha ya kuweza kupoteza mchezo dhidi ya Horoya.
Yeah, ulivyokuwa unataja Brazil hapo. Wewe mtangazaji, umemsahau Mbrazili mmoja. Alikuja juzi kati tu hapa, anaitwa Fraga.
Gerson Fraga Vieira.
Yaani uzuri wa Brazil, tukitaka kutoa wavunja kuni.
Ndio.
Unajua wavunja kuni wale? Nginja nginja wale. Ndo wale sasa sampuli ya kina Fraga wale.
Fukia.
Tunawatoa kina Fraga wale. Tulimtoa mja mmoja anaitwa Ramirez.
Ndio.
Alikuwa Chelsea pale fulani, Hawa ndo aina ya wavunja kuni hawa.
Chelsea ba.
Casemiro tukiamua kutoa hawa tunatoa.
Fabinho mzee umemsahau.
Tukiamua sasa kutoa wachezaji wa mpira wale ball players,
Wacheze umwagike.
Ronaldinho. Ndio Ronaldinho yule Gaucho yule. Dunia mpaka kesho kutwa, sio kesho, kesho kutwa itakuwa inamtaja yule kwamba mjomba alikuwa anaitwa Ronaldinho Gaucho.
Ndio.
Mbrazili yule. Tukisema tu striker, magoli tu yanapatikana hapo.
Ndio.
Ronaldo de Lima. Sio Ronaldo huyu, de Lima, the phenomena.
Delima. Ndio.
Yule aliyekusajiliwa afu kocha akamwambia wewe una kilo nyingi. Akamwambia kocha, wewe unataka ubonge au unataka magoli?
Ubonge. Unataka nyama.
Kocha akamjibu kwa Kiingereza, nataka magoli. Akamwambia mimi nipe fomu hiyo. Kajaza uwanjani, chuma anarudi zake. Sasa ndo Brazil hiyo. Au tutaenda na golikipa.
Bana tena.
Kuna mambo alikuwa anaitwa Dida huyo. Hapa sio ndio kuna mtaja Aishi Manula? Kuna mambo alikuwa anaitwa Dida huyo. Brazil hapo.
Alafu kuna mwamba mmoja alitesa sana golikipa anaitwa Julio Cesar.
Yaani Brazil tukiamua tu mtu bwana chukueni mtu wa mpira huyo hapa. Kuna mwamba anaitwa Fabio Capello huyo kocha huyo.
Ndio.
Alifundisha mpaka England. Kufundisha England unajua sio kitu rahisi kutoka nje.
Kabisa, kabisa.
Brazil tukaamua kama nataka kocha.
Chukueni huyo
Yaani Brazil tukiamua kila sekta, golikipa, mashabiki wanamwagika shehe.
kwenye mashabiki sasa. Na vigoma juu.
Huko linapigwa samba nje, watu wanapiga bolu ndani. Brazil, tuendelee kaka.
E bana, nataka tuzungumzie performance ya Aishi Salum Manula, golikipa ambaye amekuwa na wasifu wa kuwa Tanzania 1. Kwanza tuanzie na hapa Tanzania 1. He deserve it kwa yale ambayo anayafanya, lakini pia tukio kubwa ni kuweza kusave penalti ambayo juzi iliwabakisha mchezoni kwa dakika ambazo zilisalia baada ya Simba kupoteza goli 1-0 dhidi ya
Kwa takriban misimu 10 au tuseme miaka 10. Tunaongelea kuanzia mwaka 2013 au tuseme 12 13 mpaka sasa hivi 2023.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya magolikipa ambao majina yao sio rahisi kuyasahau ni golikipa Aishi Salum Manula. Tangu akiwa na Azam FC Amekuwa ni golikipa ambaye anaonyesha kiwango kizuri sana, lakini pia ameboresha kiwango chake akijiunga na Simba. Wakati ambao Simba wanamsajili alikuwa ni golikipa ambaye alikuwa kwenye kiwango kizuri, lakini ameenda kukiboresha zaidi akiwa na Simba Sports Club na kupewa ile jina la Tanzania One. Haijaja bahati mbaya, imekuja kutokana na kile ambacho anakifanya kwenye eneo la goalkeeping. Na kwangu mimi namtizama Aishi kama golikipa ambaye amebadilika kutoka kwenye kufanya makosa mengi mpaka kuyapunguza makosa, na wakati mwingine kuna baadhi ya mechi ambazo hafanyi kabisa makosa. Kwa hiyo Aishi amebadilika. Sasa hivi unaona vitu ambavyo vimekuwa bora kwa Aishi. Amekuwa bora kwenye positioning akiwa golini, anaonekana kuwa bora sana. Tofauti na vile ambavyo alikuwa anaonekana mwanzoni, alikuwa anafungwa magoli ambayo anasema ni anakuwa off position, lakini sasa hivi amekuwa bora kwenye hilo eneo, anajiposition vizuri golini. Lakini pia ni goalkeeper ambaye ana commanding power. Inonga kaa pale, Wawa kipindi kile alikuwa anamwambia kaa hapa, tunacheza hivi na timu inatii. Kwa maana kama mtu ambaye anakaa kwenye eneo goalkeeping akiona timu yake anajua jinsi gani ambavyo anatakiwa kuwapanga wachezaji, na hilo ni jukumu la goalkeeper ambaye anataka kuwa bora mara nyingi. Lakini pia Aishi Manula ana uwezo mzuri wa kufanya diving, ndio maana zile save zake ambazo zinapostiwa CAF zinawafanya pia watu kutamani kuwa na Aishi Manula, zile diving zake ambazo anazifanya Aishi unampa credit kwenye hilo pia. Lakini pia Aishi ameonekana kuboresha kiwango chake kwenye catching yake, uwezo wake wa kukamata mpira. Zamani tulikuwa nasikiliza kwenye redio anasema ameudaka kama nyani, ile unadaka catching ability ya kudaka mpira moja kwa moja. Aishi pia ameonekana kufanya hivyo. Lakini wakati ambao tunampongeza Manula katika hichi ambacho amekifanya, muda huu tunahitaji dunia ambayo inataka golikipa ambaye sio tu atakuwa na ubora kwenye maeneo ambayo nimeyataja, kwa maana zile principles za golikipa. Inataka golikipa mchezaji, yani golikipa ambaye atakuwa comfortable miguuni, kwamba ana uwezo wa kurudishiwa pasi akaituliza akaanzisha mashambulizi. Ana uwezo pia wa kuhimili pressure wakati ambao timu inakuja kushambuliwa, yeye akikutana mpira kwenye mguu wake, miguu yake inakuwa comfortable kwa ajili ya kucheza hiyo mipira. Kwa maana tunasema golikipa ambaye ana footwork nzuri mguuni kwake. Aishi pia ana hiyo kitu. Na kizuri ni kwamba anaweza akatumia mguu wake wa kushoto, anaweza akatumia mguu wake wa kulia. Kwa kwenye sifa za golikipa pia wa kisasa ambaye dunia inataka kuwa na golikipa wa aina hiyo, Aishi pia anamtaja kwa sababu ameonekana kuboresha uwezo wake wa kukaa na mpira kwenye miguu yake. Kwa hiyo ni golikipa ambaye kwangu mimi ubora wake haujaja kwa msimu mmoja, haujafika bahati mbaya. Ni golikipa ambaye ametengeneza huo ubora kwa takriban misimu 10 sasa, anabakia kuwa kwenye trend na kubakia kuwa ni golikipa bora. Japo hapa katikati kuna wakati ambao Juma Kaseja alirudi kwenye ubora wake kama nakumbuka vizuri. Walikuja kina Metacha hapo akawa anakuja vizuri. Amekuja Djigui Diarra sasa hivi anampa changamoto kwenye nafasi ya goalkeeping, lakini bado Aishi amebakia kuwa ni golikipa ambaye anabakia kwenye hizo namba, na ndio maana hata ukiangalia kwenye takwimu za ligi kuu ya Tanzania bara katika clean sheet ambazo amezipata, amepata clean sheet 11. Sio kitu kidogo. Ni golikipa ambaye unamtaja Djigui anaongoza kwa clean sheet, lakini anafuata kwenye nafasi ya pili. Lakini pia kwenye takwimu za msimu huu kwenye magolikipa ambao ana saves nyingi za ligi kuu ya Tanzania bara, magolikipa ambao anaongoza yuko Hussein Abel ambaye alizipata hizo clean sheet nyingi akiwa na Tanzania Prisons, sasa hivi amejiunga na timu ya KMC. Ndiye ambaye golikipa anaongoza kwa kuwa na saves nyingi zaidi. Lakini Aishi Manula ana saves 21 ambazo ameweza kuzifanya. Na saves za mwisho alifanya kwenye mchezo dhidi ya Singida Big Stars kama nakumbuka vizuri. Alifanya saves 3 ambazo zilikuwa ni bora, zikamwongezea namba kwenye saves ambazo anazo. Kwa hiyo hizo pia ni namba ambazo zinambeba kwamba ana clean sheet ambazo zinahesabika hizo 11, saves pia 21 ambazo amezifanya. Saves maana yake ni zile hatari ambazo ameziona. Yaani hizi unasema
1 to 1 ilikuwa chuma.
yani yeye na mpigaji ama imepigwa labda faulo kama ile ya Baroso ambaye alipiga Taifa, anaenda na save, ndio hizo ambazo anazitaja zile. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye unataja pia namba zake kama hizo ambazo nimezitaja zinambeba, kwa maana sio tu ule muonekano wake akiwa na golini, bali pia hata namba zake za kiuchezaji kama goalkeeper zinaweza pia zikamuonesha kuwa ni mtu mzuri, lakini pia nafikiri ni kazi nzuri ambayo wanafanya makocha wa magolikipa wa Simba kwa ajili ya kuboresha kiwango chake. Mmoja kati ya watu ambao mimi nafikiri Aishi anaweza asiwasahau ni pamoja na mtu kama Milanov ambaye alimbadilisha sana Aishi kutoka kwenye kile ambacho alikuwa nacho, kumuongezea vitu na kumfanya kuwa bora zaidi. Aishi sasa hivi namuona kwamba akiwa na mpira mguuni, no doubt unakuwa comfortable, ataanzisha mashambulizi na kuweza kufanya timu ikafanya vizuri. Kwa hiyo Aishi kwa kile ambacho amekifanya, ukiunganisha vyote hivi ni mwendelezo tu wa kile ambacho amekifanya kwenye mechi ya weekend hii ambayo alicheza dhidi ya Horoya. Ameifanya timu kubakia kuwa salama, kama swali lako ambalo nilikuwa nauliza kwamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao mimi kwangu popote ambapo utaniuliza kwamba mmoja kati ya watu ambao kwa upande wa Simba alikuwa na kiwango bora kwenye ule mchezo na alifanya Simba kucheza vile ambavyo alikuwa anacheza, Aishi pia ni mmoja kati ya watu. Tena naweza nikaweka namba 1, yani kama nitarate kwenye performance nikasema niwape chini ya 10, Aishi nampa 9. Umetaja wewe, mimi nikitaja nitampa 8.5, yani kama ni 85% kwa performance ambayo alifanya kwenye mchezo. Hiyo 5 uliotaja, yani uliotaja wewe hiyo 5 nakuachia mwenyewe.
Kwa hiyo hutaki kufanana na mimi.
Mimi nachukua 8.5 kwa sababu ya saves ambazo alifanya, lakini pia jinsi ambavyo alienda alisave penalty. Penalty unajua ni nafasi kamili ya kufunga goli, sio? Kwa sababu mshambuliaji anakuwa yeye analitazama goli na goalkeeper, yani ndo anaikadiria ile miamba ile ambayo ina 8 huku ina 24 huku kwa upana wake na urefu, yeye ndo anakuwa anaangalia pale. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi ambayo anakuwa kwenye dhahama, kwa sababu anakuwa kwenye pressure ya kupiga, lakini nafasi ambayo imekamilika sana ya mtu kuweza kufunga goli. Kwa hiyo alisave hiyo, inamuongezea pia credit kwenye kile ambacho alikifanya, kwa maana saves zingine ambazo alizifanya wakati ambao timu inashambuliwa, lakini pia jinsi ambavyo alikuwa ana organize timu kucheza vizuri kwenye ile mchezo.
Bana Hyera, nataka tuzungumzie mpira. Wanasema lengo la timu hizi Simba na Yanga kuanzishwa ilikuwa ni kuunda urafiki, ujamaa na udugu baina ya watu. Na ukiangalia juzi baada ya mchezo kuisha, kuna shabiki fulani alifanya mahojiano na Aishi Salum Manula, na moja kati ya swali ambalo mwandishi aliuliza, je, Diarra ana relate vipi na Aishi Salum Manula? Yukoje kwa Aishi Salum Manula? Aishi Salum Manula akamsifia Diarra, lakini pia akasema ndiyo mtu ambaye pengine anamtazamia kuwa ndio mshindani wake, anamuonesha ushindani. Kauli hii kama michezo, kauli hii kama watu ambao wanapenda mpira, inaonyesha thamani gani ya mapenzi katika soka letu la hapa nchini Tanzania?
Unajua, unaweza ukawa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini ukawa huna uwezo mkubwa wa kutambua nini ambacho mwenzako anakifanya, ama kwa lugha ya kukopa anasema ku appreciate kile ambacho mpinzani wako anakifanya. Hii kwangu mimi, kwa kumbukumbu zangu, sio mara ya kwanza Aishi kukubaliana na kile ambacho Djigui Diarra amekuja kukifanya kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Aliwahi kufanya hivyo pia, ama kuzungumza kauli inayofanana na hiyo kwenye utoaji wa tuzo za msimu uliopita. Wakati ambao zile tuzo zinatolewa, golikipa bora tuzo ilienda kwa Djigui Diarra. Lakini tizama kile ambacho alikizungumza Aishi Manula. Alichukua ile kama motisha kwake. Yani sio kwamba wewe umenizidi nianze kukuchukia. Yani wewe umenizidi maisha nianze kukuchukia, no. Wanasema njia nzuri ya kufanikiwa ni kuangalia kwa yule ambaye amefanikiwa zaidi. Ujue kwamba anapita kwenye njia gani, anafanya nini ambacho ni kizuri, ambacho kinakufanya wewe ushindwe kufikia kile ambacho mwenzako anakifikia. Kwa hiyo kwa Aishi kuwa na hiyo kauli pia ambayo ameitoa, unampa credit kwa sababu anajua thamani ya kile ambacho mwenzake anakifanya, lakini anachukulia ili swala la Djigui Diarra kuwepo nchini kama positive way ya yeye kujifunza zaidi. Djigui Diarra kwa mfano, ukiwalinganisha wawili, Djigui Diarra moja kati ya sifa yake kubwa ambayo anasifiwa ni kwenye footwork, kitu ambacho sasa hivi ndio dunia inataka, sio? Lakini mwangalia Aishi Manula naye pia anaanza kuingia, yani kama mwanzoni alikuwa na hiyo shida, this time round amekuja kwenye njia ambayo ni nzuri ya kuweza naye kumaster mipira ya chini. Inawezekana akawa anamwangalia mpinzani wake ambaye tunamtaja kama mpinzani, lakini kwenye mpira mimi nadhani tukisema mshindani wake inakuwa ni vizuri zaidi kuliko kusema mpinzani, kwa sababu mpinzani unajua anakupinga kwenye kila kitu.
Ila mshindani wako kuna muda atakuchallenge, anakupa changamoto utakiwe ufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa Aishi mimi nampongeza kwa sababu ya kauli ambazo mara nyingi amekuwa akizizungumza na unaona kwamba ni kitu ambacho kipo ndani yake. Ingekuwa hakipo ndani yake, leo angezungumza hiki, kesho angezungumza kitu kingine. Kuna mahala tungejua tu, unajua sasa hivi kizuri ni kwamba dunia ipo kama kijiji.
Teknolojia.
Yani atazungumza tu sehemu watu watamnasa kwamba Jigi amemkataa, I mean Manula amemkataa mjomba, amemkandia kwa namna moja ama nyingine, lakini unaona jinsi ambavyo anachukulia hiyo changamoto yake kama positive way ya kujifunza na kuweza kuboresha kiwango chake kadiri ya siku zinavyozidi kwenda.
Manula amemkataa.
Kwa hiyo hiyo inawezekana mimi kwa mtazamo wangu ikawa inamuongezea hata performance yeye, kwa sababu anajua kwamba nina kazi kubwa zaidi ya kuifanya ili nizidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ni wakati ambao unaweza pia ukawa unampa credit kwa kile ambacho anakifanya, lakini ku appreciate kile ambacho mshindani wake anakifanya kinamuongezea pia yeye nguvu ya kuweza kupambana zaidi, kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi mpaka kwenye mechi ambazo anapata nafasi, anataka kuonesha kwamba bado mimi natakiwa kuwa kama Tanzania One.